Mji Mwema, wakati yeye ameingia kwenye udiwani, nikiwa mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu, tulipasua barabara kila mahali ilikuwa inaingia. Sasa hivi ukienda barabara zile zimezibwa, hazikwaliwi, zinapotea. Ni kwa sababu wana Mji Mwema mnamjua Abu alikuwa diwani wenu, peni kula. Hatuendi kwa ajili ya chama. Mimi hapa ni no reform no election. Lakini kwa hilo, kwa sababu jembe hili limerudi, wapeni kula, mpeni kula ili tuweze kurudi.
Hana baya.
Hana baya. Hao wanaounga hela wacheni waunge hela. Sisi ni wananchi maskini sana, tunahitaji mtu atakayetusemea ambaye ni Abu.
Hatuwezi kuwa watumwa. Mungu hakutuleta tuteseke katika dunia hii. Mungu hakutuleta Msete tuteseke. Mungu ametuleta tuwe na amani, tupate raha katika taifa lake, katika nchi yake. Hatuwezi kukaa kimya. Watu wanateseka, watoto wanateseka, haiwezekani. Haiwezekani, wananchi mnateseka, kila mwananchi anateseka. Magufuli marehemu ametangulia mbele yake, mwenye Mungu amlaze mahali pema. Alianzisha vitambulisho kwamba kila mfanyabiashara, kila machinga alipie 20,000 kwa mwaka. Leo vitambulisho havifanyi vya ujasiriamali, watu mnateseka na kulipa michango isiyo. Uongo kweli? Wenye maduka hamtoi ushuru. Hamtoi ushuru. Sasa kama Magufuli aliyafanya, leo tunajiuliza ni ilani gani hii inayotekelezeka tofauti na ya Magufuli? Ndugu zangu wapendwa, ninaomba msisikilize maneno ya mtu yeyote. Usiambiwe chagua CCM, mwambie hapana. Anayekwenda halmashauri kupiga kelele ni mtu, sio chama. Chama cha Mapinduzi hakijatuma mtu kuuza maeneo ya wazi. Chama cha Mapinduzi hakijasema kuchangisha watu michango isiyo na nani. Chama cha Mapinduzi kinahitaji watu weledi. Sasa watu waliopo sio mtu sahihi, ni mimi. Huwezi kupeleka diwani halmashauri. Diwani huwezi kumpeleka hivi kweli? Hivi ni watu je? Hivi ni watu wa tunafanya nini? Tunahitaji kupata manispaa, tutoke mji twende manispaa. Leo katika kata 13 madiwani wa Chama cha Mapinduzi wako 7. Wako, yani madiwani wanaokwenda halmashauri wana elimu ya darasa 7 wako 7. Hivi kweli jamani? Hivi kweli unapeleka halmashauri diwani darasa la 7 akafanye nini? Badala ya kwenda kupiga kelele kuhoji, anaenda kushangilia makofi. Sheria zote ndogo ndogo zinazotungwa halmashauri zinatungwa kwa Kiingereza. Hivi nawauliza, hivi darasa la 7 wanajua Kiingereza kweli? Unampeleka halmashauri aende akadadafue mabilioni ya pesa, halmashauri inakusanya bilioni 7. Bilioni 35 zinatoka serikali kuu, zinakuja ili madiwani muende mkachanganue, zirudi kwenye maendeleo. Na ndio maana mimi mliponipeleka nilikuwa nina uwezo, ndio maana barabara zilikuwa zinapitika, nilikuwa najua wapi kwa kuingia. Tunahitaji diwani mwenye nguvu, tunahitaji diwani mwenye hofu ya Mungu. Akamwambia mkurugenzi, watu wanahitaji pesa kwa ajili ya mikopo, watu wanahitaji maeneo ya wazi na sio kuchangisha watu maeneo kwa ajili ya kununua maeneo. Haiwezekani.